Ni sherehe iliyozua gumzo baada ya ujumbe wenye picha kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwa wingi. Sherehe hiyo kwa jina Project X ikitokana na filamu kwa jina Sawia iliyotolewa Marekani mwaka 2012. Katika filamu hiyo vijana watatu wanapanga kufanya karamu kwa kualika baadhi ya rafiki zao kuhudhuria. Hata hivyo, waalikwa wanakuwa wengi na kupita kiasi, na baada ya kubugia pombe na mihadarati wanashiriki vitendo visivyokuwa na maadili ikiwemo ngono. Mtaalamu wa masuala ya kijamii Ken Ouko anahoji kuwa vijana hushawishika haraka na mitindo ya nchi za magharibi.
And the influence from Western society is basically deviant and negative, because everything they do, if you listen to the popular songs, the content is totally ridiculous.
Ingawa sherehe hii imeibua maswali chungu nzima kuhusu malezi ya watoto na mchango wa jamii, wazazi wamelaumiwa kwa kulegeza kamba katika kuwalea watoto wao.
As parents, we give children too much freedom. I think parents need to pull up their socks, because the way parenting is today, children want a platform with you. They negotiate about things with you, which never used to happen long ago. A parent would say, hey, you're not going anywhere, and the child stays put.
Na mtaalamu huyu wa jamii anahoji pia kuwa suluhisho la kudumu litapatikana ikiwa jamii itahusika vilivyo.
But there's no way you can say that, okay, now the police have come into this one, so it will stop. Nah. It's just that maybe, in fact, it could even be a ploy. They're probably going to do a better one somewhere. So exposure and repositioning our moral compass will definitely help us. Because even the young people start feeling guilty, saying, no, we can't do this, when everybody expresses outrage.
Sherehe hiyo ilipangiwa kufanyika katika mtaa wa Kileleshwa Jumamosi ijayo. Victor Kenani, Citizen Nipashe.